Nataka uniambie jambo. Kuna madhara yametokea kwa ile kauli ya Ally Kamwe. Inawezekana nyinyi hapa mnachekelea mpo kwenye press. Lakini nchi kubwa hii. Inawezekana kuna watu wamepoteza maisha, inawezekana kuna watu wamepata mshtuko, kuna watu wamepata maradhi ambayo hawakutegemea. Unamwambia nini Ally Kamwe na unawaambia nini wanayanga wengine ambao inawezekana wana hali mbaya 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 sana?
Narudia pale pale nilikwambia kabisa kuna surprise zingine ambazo Ally Kamwe akitaka kuzifanya angalie na mapigo ya watu ya moyo namna yalivyo. Mimi binafsi jana nimekuambia shemeji yenu kafanya kazi kubwa sana kunibembeleza. Yaani kila ukiniuliza hivyo nakuwa mpole kidogo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu amewashtua watu. Yaani unapomzungumzia Engineer Hersi Said ndani ya hii klabu, anayefuatia ni nani? Ally Kamwe, kwa zile vitu ambavyo anavifanya kwenye jamii, ule mkusanyiko anaoweka kwa watu. Mimi nimekutolea tu mfano mdogo. Hakuna kiongozi mwingine anayeweza kukubali. Sawa, ukimtoa tu Ally Kamwe na Engineer Hersi, namna anavyojichanganya. Ally Kamwe jana tumekaa naye kwenye mabenchi Ujugu Arena, tunaangalia naye mechi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaposema Ally Kamwe anaondoka anajiuzulu, brother, sasa hivi mimi nikwambie tu kweli, kuna watu wamelazwa kweli hospitali kwa sababu ya Ally Kamwe. Na sio yeye tu, kuna watu upande wa pili wameshangilia kupitiliza.
Kisugu tulikuwa naye akazungumza kwamba baada ya mzee Magoma sasa ni Ally Kamwe. Moto kurujuani inafanya kazi. Kisugu alijua kama leo Ally Kamwe ameondoka, lakini leo yupo.
Namtamani sana Kisugu siku moja nipige naye bato, kwa sababu ni mtu ambaye ni mropokaji sana. Nafikiri katika watu ambao wanazungumzia mpira, Kisugu anaropoka sana kwenye mpira. Sidhani kama Kisugu ana weledi wa mpira, sidhani kama ni fact za mpira. Kisugu ni mtu wa kuropoka sana. Kisugu hawezi kuongea maneno 10 bila kuitaja Yanga. Mimi hapa toka nianze nimetaja tu Dunduka, sio? Sijataja klabu yao jinsi inavyoitwa. Kwa sababu gani? Nafahamu sitaki kumtafutia mtu kiki, sitaki kuitafutia klabu kiki. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuizungumzia nini? Klabu ya Yanga. Nipo hapa kwa ajili ya kutetea viongozi wangu. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho sisi kinatuhusu. Mimi waangalia mambo yangu mengi ninayozungumza. Siwezi kuzungumzia klabu nyingine. Mimi nitahitaji Azam, nitahitaji Mtibwa, nitahitaji klabu nyingine. Lakini hiyo unayozungumzia wewe mimi siwezi kuzungumza kwa sababu namuona kama ni mropokaji fulani hivi Kisugu. Yaani ana weledi wa mazungumzo. Na naamini siku moja tutakutana mimi na yeye. Na tukikutana tutapiga bato la maana na atajua nini ambacho nimeandaa kukizungumza.
Inasemwa nikabatia hali mzuri, hali ubaya. Inasemwa kwamba kuna wasiwasi kwamba Haji Sunday Manara inaweza ikawa ngumu kufanya kazi na kijana Ally Kamwe. Huko kwenye jamii watu wanaona kama hiyo hali. Wewe unaona nini?
Hayo ni sio ipo kwenye jamii.
Mitandao ya kijamii inazungumza hivyo.
Usizungumzie jamii yote. Yaani wapo watu wanazungumza hivyo kwenye huo upande ambao umemtaja Kisugu, na mmoja wapo ni Kisugu. Sawa, na waandishi wa habari ambao wamewaika wao. Kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa mzungumze kitu ambacho kipo. Ally Kamwe alianza kwenye uchambuzi wa nini? Wa mpira, sio? Leo hii anakuja kuitengeneza timu, timu inakuwa katika sehemu moja. Na huyu Haji Manara yeye ni mzungumzaji mzuri. Hakuna mtu ambaye anachokiogopa kwamba bato la Haji Manara na Ally Kamwe likija likikusanyika, kero za Manara, kero za Ally Kamwe, si ndio? Zile bato ambazo zilikuwa zinapigwa wakija wakiziunganisha zikiwa pamoja, wewe unafikiri nchi itakuwaje? Itapinduka miguu juu, yani itakuwa inapinduka, ardhi itakuwa chini, mbingu itakuwa, yani ardhi itakuwa juu, mbingu itakuwa nini? Itakuwa chini. Kuna watu wataumia. Sipati picha siku ambayo tukienda pale tarehe 4 alafu umsikie Bugatti anazungumza pale maneno yake, Clatous baba, Clatous Chota Chama, Clatous, Clatous. Kaka, kuna watu wataumia sana, watakufa wengi sana. Mimi nafikiri kuna watu ambao watabebwa sana na machela, wakijipendekeza tu kuingia watabebwa na machela kwanza kupitia maneno ya Manara ninavyoyajua, alafu pili mzigo ambao tutaenda kuwapiga, kwa sababu imeandaliwa siku nzuri. Tarehe 8 ni siku nzuri sana, siku ya wakulima, siku ambayo haina mashaka yani tarehe 8 Mungu tayari ameshaiweka na ameshaitengenezea mazingira mazuri na kaburi lipo. Sanda ndugu zetu kwa kutambua wameshashona, kilichobakia ni kwenda kufanya nini? Kuwazika. Nne za Kaizer Chiefs jana tunachukua na goli 4 za Kaizer Chiefs alizompiga huyo Kolo huyo, si ndio? Huyo wanamuita Kolokoloni yule, si ndio? Hilo jamaa mimi napendaga sana kuliita Kausha Damu FC. Yaani zile goli 4 zake alizopigwa na Kaizer Chiefs na hizi goli 4 tulizozipiga jana tunakwenda kuzijumlisha, tunawapa furaha wakulima sikukuu ya wanane pale Morogoro. Watafurahi sana. Shika maneno yangu. Si namba zangu mnazo? Mtanipigia, shika maneno yangu. Yaani mtu akikoswa sana, kono la nyani au tunaongeza 3. Akiingia kwenye mfumo tunamweka. Wewe Hasbag mwenye pira umeliona?
Au mwenyewe.
Umemwona Kaizer Chiefs jana tulivyompeleka mchaka mchaka?
Nimeona.
Kafa ngapi?
4-4.
Mtoto mdogo yule pale. Yaani tena wenyewe anasema wao wamesajili watoto wadogo. Mimi nimwambie kitu kimoja. Mara nyingi watoto wadogo kazi yao ni kupangiwa majukumu na wazee.
Sisi nyumbani familia, haiwezekani mwanangu anaenda shule alafu anipangie majukumu. Haiwezekani hata siku moja. Mimi ndo napanga mwanangu atalala wapi, mwanangu ataoga muda gani, mwanangu atakula muda gani, mwanangu akienda shule akirudi anatakiwa aende madrasa afanye nini, si ndio? Tutawapangia majukumu sikio. Wale ni watoto wetu sisi, na wenyewe wamejitangaza wenyewe ni watoto wadogo, sisi watu wazima. Tutawatengenezea mazingira ambayo watajuta kuzaliwa.
Kwa hiyo watu wa upande wa pili wanaposema kwamba nyinyi Ahmed Ally anawaelemea sana mpaka mmeona muongeze watu kwenye idara yenu, kumbe sio kweli.
Sisi tumeongezea watu ili iweje? Sisi tunatengeneza kuboresha.
Ally Kamwe mmoja toshi, umeona kama Ahmed Ally anamzidi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda nikupe siri, maana wewe unaona friji langu sasa unataka ulifungue, kitu ambacho mimi sitaki. Wewe unataka ufungue nini?
Nipe kodi.
Wewe unataka ufungue friji langu yani limeganda, lakini mimi labda nikupe kitu, nikuibie tu kitu kimoja. Si umezima maiki zako utajua mwenyewe. Sawa. Ni hivi. Kitu ambacho tumeweka malengo safari hii ni mambo haya. Jambo la kwanza ambalo tumeliweka katika klabu ya Yanga, kwanza ni kuchukua makombe yote ndani ya nchi hii. Jambo la pili, kutoka kwenye ile robo ambao wao robo mwaka ile, sisi tuna robo hii moja, tuingie kwenye hizo robo nani nusu finali ama finali, ikiwezekana ile kombe lifanye nini hapa. Lakini hili jambo la mwisho hili kaka, ndio maana nakwambia bwana, friji langu mimi aligani kaka, wewe unataka kunitia ubaya, wewe unataka kunitia ubaya.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo gani? Wewe umri wako huo sio kuogopa kuzungumza bwana. Wewe umri huo unaogopa kuongea rafiki yangu?
Okay, labda nikwambie kitu kimoja. Tunataka tuangalie klabu yao kumetulia kweli au hakujatulia, na jambo tunaenda kulifanya. Wachezaji juzi tulipata fursa hapa kabla hawajaondoka, rais wetu aliwaambia wachezaji. Sasa hiyo nakuibia siri, aliwaambia wachezaji siku ya 8/8, siku ya nini?
8-8.
Hakikisha kama Baleke akitoa assist Chama afunge, kama Chama akitoa assist Baleke afanye nini? Tunataka tujue pale waliposajili vijana kumetulia au bado kwa moto.
Asante.
Na mwisho wa siku wasipokuwa makini tunawashusha kabisa. Yaani safari hii wataungana na Mtibwa.
Asante. Asante sana.
Asante.